Denis Nkane alipata shida kwenye mchezo wetu ule wa kirafiki na aligongana akigombea mpira wa juu na beki wa Nyasa Big Bullet, na baada ya hapo akaanguka pia vibaya wakati anaanguka chini, kwa hiyo ikapelekea kupoteza fahamu kwa muda pale, lakini bado alikuwa anasikia maumivu makali kichwani.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii. Asante kwa ambaye tayari ni mwanafamilia na umejiunga na sisi katika channel yetu ya JAhctive TV kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini kama ndo kwa mara ya kwanza kabisa unaiona channel hii katika YouTube account ya kwako, basi nikusii gusa alama ya subscribe ama neno subscribe ambalo litakufanya wewe sasa uwe umejisajili na kuwa mwanafamilia wa kudumu katika channel yetu ya JAhctive TV kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lengo kubwa na la zaidi ni sisi kuhakikisha kwamba wewe hupitwi na taarifa yoyote ya kimichezo ambayo unapaswa kuifahamu kwa wakati husika. Kikosi cha wananchi Young Africans tayari kimerejea nchini kikitokea kule Malawi ambapo walikwenda kwa mchezo wa kirafiki wa hisani wa kimataifa dhidi ya Nyasa Big Bullet, na ilikuwa ni mwaliko maalum wakati Malawi ikiadhimisha kumbukizi ya siku ya uhuru wake hapo jana. Basi waliweza kumwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kualika pia mabingwa wa kihistoria na mabingwa pia katika msimu uliopita Young Africans katika mchezo wa kirafiki ambapo walicheza dhidi ya Nyasa Big Bullet, na mchezo ulimalizika kwa sare tasa ya bila kufungana. Mchezo ambao tuliweza kushuhudia vijana wengi wadogo wakichezeshwa katika mchezo huo, lakini pia tulishuhudia pia baadhi ya nyota kadhaa ambao walikuwa ni wageni na wenyewe pia waliweza kucheza katika mchezo huo, tukijaribu kuhoji je, ni usajili mpya ama mambo yanakuwepo vipi, lakini itafahamika tu hapo baadaye mara baada ya kikosi kurejea hapa. Sasa mipango na mikakati mbalimbali inataraji kuanza haraka iwezekanavyo, hususan ya kuelekea kambini hapo siku ya tarehe 10 ambapo wataelekea Avic Town kwa ajili ya wachezaji basi kuanza kuripoti na kuona namna gani wanaweza kuanza kambi mara moja kwa ajili ya msimu mpya wa 2023 2024. Katika mchezo huo ambao umechezwa hapo jana kule Malawi na kuweza kumalizika kwa sare ya bila kufungana, tulishuhudia mchezo wa aina yake, lakini miongoni pia mwa matukio ambayo yalikuwa yakishtusha ni kumuona winga wa klabu ya Young Africans Denis Daudi Nkane akianguka vibaya kweli kweli na kupata majeraha ambayo katika picha ya kawaida yanaonyesha kushtua wengi kweli kweli katika aina ya mwanguko ambao yeye aliweza kuanguka, na ni mara baada ya kugongana na mchezaji beki wa Nyasa Big Bullets katika dakika ya 21 ya mchezo. Sasa baada ya kuonekana ameanguka vibaya kweli kweli, naelezwa alipoteza fahamu hapo kwa hapo, hali ambayo pia ililazimika yeye kuweza kuchukuliwa na ambulance na kuweza kukimbizwa hospitali huko nchini Malawi kwa ajili ya kupatiwa huduma ya kwanza. Na naelezwa pia kupoteza fahamu kulimchukua muda mrefu yeye kuweza kuzinduka na kurejea katika hali ya kawaida kwa takriban nusu saa nzima. Basi alikuwa amepoteza fahamu kutokana na aina ya vile ambavyo alikuwa ameanguka. Alionekana kuangukia kiuno na yaani ni mwanguko ambao ulitokea yeye akiwa hajajibalance, hasa jambo ambalo lilipelekea basi yeye kuweza kupata majeraha makubwa ambayo alionekana, na ni katika tu kuwania mpira wa juu ambao ulikuwa umepigwa. Sasa wakati hajategemea kwamba kuna tukio kama hilo la yeye kuanguka, basi alishtukia tu ghafla tayari yuko chini akionekana ameangukia upande wa kulia wa mkono wake wa kulia, lakini pia katika eneo la nyonga na kiuno chini ya mgongo hapo, ikionekana kweli alianguka vibaya sana, yani alikwenda mwili mzima, jambo ambalo laonyesha kweli alikuwa hajajiandaa katika kuanguka huku. Sasa baada ya kuanguka na kukimbizwa hospitali, hata hivyo alipatiwa matibabu na alionekana kurejea na timu wakati timu ikiwasili airport. Naye pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kurejea, lakini inaelezwa kwamba madhara ambayo ameyapata, kwanza anasumbuliwa na kichwa kwa sababu pia aliangukia kichwa vibaya sana. Kwa hiyo wakati kichwa kiligonga chini na upande wa nyonga, ilipelekea yeye kuweza kupoteza fahamu papo kwa hapo, na mwisho wa siku akakimbizwa hospitali. Kwa hiyo amekiri kwamba ana maumivu makali mno ya kichwa, lakini hata hivyo pia maumivu ya kiuno na nyonga jambo ambalo linaweza likamfanya yeye kukaa tena nje ya uwanja, akizingatia pia ametoka majeruhi akarudi amekuwa vizuri, amepona, amerecover na akaanza kuitumikia Young Africans hususan katika michezo hii ya mwisho mwisho hapa ambayo ilikuwa kumaliza ligi na mchezo wa hapo jana, lakini sasa mwisho wa siku ameonekana kurejea tena katika injury ambayo pengine kamweka nje kwa muda mrefu, na tunasubiri taarifa za daktari zitaeleza nini. Lakini uongozi wa klabu ya Young Africans unaarifu ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni miongoni pia mwa watu ambao walishuhudia tukio la kuanguka kwa winga Denis Daudi Nkane, na ameahidi kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya itashughulikia na itagharamia matibabu yake. Na mara baada ya kuwasili Dar es Salaam ni kwamba moja kwa moja Denis Nkane alipelekwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi zaidi, ili ikiwezekana basi kama kuna tatizo kubwa kwenye kichwa ambalo amelipata mara baada ya kulalamika kuumwa sana kichwa na nyonga, basi anaweza kasafirishwa pengine kupata huduma za kimatibabu nje ya nchi. Lakini hata hivyo inaelezwa kwamba serikali itagharamia matibabu yake kutokana na vile ambavyo ni tukio ambalo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amelishuhudia, kwa sababu alikuwa pia ni miongoni mwa watu ambao wanashuhudia mchezo huu wa mpira wa miguu wa kirafiki ambao ulikuwa ukiendelea huko nchini Malawi katika maadhimisho ya kumbukizi ya siku ya uhuru kwa taifa la Malawi. Tusikilize ufafanuzi wa Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans, akizungumzia majeraha ambayo ameyapata Denis Daudi Nkane na pengine nini ambacho kitajiri katika hili.
Ni kweli Denis Nkane alipata shida kwenye mchezo wetu ule wa kirafiki na aligongana akigombea mpira wa juu na beki wa Nyasa Big Bullet, na baada ya hapo akaanguka pia vibaya wakati anaanguka chini, kwa hiyo ikapelekea kupoteza fahamu kwa muda pale, na akapatiwa huduma ya kwanza ya haraka. Mliona. Toe pongezi zetu kwa madaktari wote ambao walishiriki kuhakikisha wanampa huduma ya kwanza ya haraka na anarudi kwenye hali yake. Amerudi kwenye hali yake, mwanafahamu kurudi, lakini bado alikuwa anasikia maumivu makali kichwani. Unaona anatembea, lakini bado alikuwa analalamika kwamba kichwa kinamuuma. Kwa hiyo madaktari wakasema tukifika Tanzania akafanyiwe check up zaidi. Lakini kwa kipekee kabisa tumpongeze pia na tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye akasema nalichukua ile jukumu, huyu kijana akifika Tanzania immediate. Nafikiri mmeona hapa ambulance ya serikali ilikuwepo hapa. Rais alitoa maagizo kwamba tukifika tu huyu kijana achukuliwe na madaktari kwenye ofisi yake waende wakamfanyie check up, waone kama ameumia zaidi ya vile ambavyo watu wameona pale Malawi. Kwa hiyo tumshukuru na tumpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha kujali afya ya mchezaji Denis Nkane na kuhakikisha akitua tu Tanzania kusiwe na safari nyingine zaidi ya yeye kuchukuliwa kwenda hospitali kupatiwa matibabu chini ya ofisi yake, kwa maana ya ofisi ya rais. Kwa hiyo tunameona hapa ameondoka na wawakilishi wa ofisi ya rais. Kesho asubuhi inshallah tutawagea majibu ya vipimo vilivyofanyika na kama kuna matibabu tutawajulisha pia ndugu zangu waandishi wa habari. Kuna makubaliano kati ya Young Africans na Wakiso wenzetu wa Uganda, na wao walisema wamefurahishwa sana na performance ya Young Africans last season. Wameona kuna wachezaji wakubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo kwenye kutoa experience ya wachezaji wao wakaomba wachezaji wao waje kutrain angalau kwenye kipindi cha pre-season, hawa wachezaji wao wawili ambao wanaamini potential waweze kuchanganya experience wetu ili wakirudi kule kwao kwa hizi wiki mbili ambao watapata hapa waweze kuwa na msaada kwenye timu yao. Kwa hiyo hapakuwa na story nyingine zaidi ya hiyo. Mshangaa kuona mitandaoni kuna story majaribio sijui na nini na nini, vitu vimekuwa vingi, lakini kwenye level kubwa ya football vilabu vimekuwa na mahusiano tofauti tofauti. Si jambo la kushangaza kusikia kuna hili jambo limetokea. Kwa hiyo sisi tumewapokea, mmeona jana wamecheza performance nzuri kabisa, watapata nafasi pia ya kwenda kutrain pale Avic Town kuanzia Julai 10. Watamaliza wiki zao mbili hapa Tanzania, tutawaaga, watarudi Wakiso kuendelea na
Haya, kwa hiyo hali halisi na picha ya majeraha hayo ya Denis Nkane ndivyo kama ambavyo inaelezeka, kama ambavyo amezungumza Ali Kamwe, nasi tunasubiri tuweze kuona kijana huyu atakuwa katika hali gani, matibabu yatazungumza nini, na sisi kama watu wa michezo tunamtakia yeye kupona haraka na kurejea katika majukumu yake, kwa sababu taifa bado linamtegemea, klabu bado inamtegemea, wananchi bado wanamtegemea na mashabiki wa Young Africans bado wanamtegemea, ukizingatia pia Timu inakwenda katika pre-season, kwa hiyo watu wanatamani kumuona Denis Nkane akirejea katika hali ya kawaida na kuweza kujiunga na wenzake katika kambi ya mazoezi kwa maandalizi ya msimu mpya. Una maoni gani katika hili? Usisite kutuandikia maoni yako hapa katika taarifa hii, nasi tutayasoma na kuyatazama katika taarifa yetu inayofuata hapo baadaye. Endelea kusubscribe channel hii, ishare na kwa wengine ili wapate taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Kumbuka hii ni JAhctive TV. Endelea kutufuatilia kwa sababu sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.